Nakwambia naweza katia hapa tu. Naweza katia hapa.
Karibisha rais. Hey! Salimia rais. Rais anaingia akiandamana na makamu wake Profesa Kithure Kindiki. Salimia rais. Salimia rais. Salimia rais. Salimia rais. Salimia His Excellency. Nipe, nipe. Tube, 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 tube. Kiambu, Kiambu, Kiambu. Pulito. Hey! Hey!
Hii mpango hii itafikia vijana 820,000. This Nyota program is a program that will reach 820,000 young people in Kenya. Unajua, mara nyingi mimi nataka niwaeleze, unajua mara nyingi nimesema, na mimi nitauliza mawaziri hapa. Tumesema ya kwamba tumeweka mpango kamili, vijana wanafanya kazi katika ile program yetu ya affordable housing na markets na hostels. Watu wengi wananiuliza hawa vijana nusu milioni wako wapi? Wengine tumewaambia ya kwamba Kenya hii in the last 3 years tumetuma vijana nje ya Kenya kupitia kwa mpango yetu ya export of labor, National Employment Authority wameprocess vijana nusu 530,000 wameenda nje ya Kenya kufanya kazi. Wananiuliza wako wapi? Na hii ya Nyota, kwa sababu tungetumana hii pesa bila ya kuwaita hapa, lakini nimewaita hapa makusudi, ndio wale wananiulizanga maswali, hawa vijana unasema umewapatia pesa wako wapi? Sasa mimi nataka niwaambie ndio hawa wako hapa, na kila mtu hapa atatoka na pesa yake. Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Kiambu hoye! Kanairo hoye! Kajiado hoye! Hii program iwe ni program ya mtu kujituma. Sio lazima umjue mbunge ama gavana ama chief ama mtu yeyote. Hii program ikuwe transparent, hii program ikuwe accountable. Tuachane na brokers, tuachane na watu wa hapo katikati. We said this program must be transparent. This program must not be subject to patronage. Sio lazima ujulikane. Na mimi nataka niulize wangwana wa Kiambu na wale wa Nairobi na wale wa Kajiado. Mimi nataka niwaulize, wewe, kama kuna mtu hapa aliulizwa pesa ahongane ndio awe kwa hii program, tafadhali unijulishe, kwa sababu tulisema hatutaki ufisadi na hatutaki kujuana. Sio lazima umjue chief ama MCA ama mbunge ndio uwe kwa hii program. Mimi nataka niulize, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akuwe kwa hii program? Kuna mtu amelipa ndio akuwe kwa hii program? Hii program si program ya siasa. Hii program ni ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kuna mtu hapa ameulizwa, wewe ni wa chama gani ndio uingie kwa hii program? Kwa ile maswali ilikuweko hapo, mliambiwa, "What is your political party?" Mliambiwa kama wewe ni wa no term. Mliulizwa kama wewe ni wa one term. Uliulizwa kama wewe ni wa two term. Uliulizwa kama wewe ni wa long term. Tunaelewana? Mimi nimesema hivi, kuna siku tutapangana mambo ya siasa, na hiyo iko na siku yake, itatangazwa na IEBC. Kwa sasa tuko na kazi ya kufanya. Kwa sasa tunataka tupangane na mambo ya maendeleo na mambo ya kupangana na biashara na mambo ya kupangana na ajira. Ati kuna majamaa wanasema ati 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka niwaeleze wale majamaa, poleni, hamuelewi, kwa sababu pengine nyinyi hamjakaa mahali hawa watu wamekaa. Kuna watu wakipata 20,000 watabadilisha hii dunia. Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000, wabadilishe maisha yao, Kenya iweze kusonga mbele. Tunaelewana jameni? Na sio makosa yao. Unajua kuna watu hawajalala njaa siku moja. There are people who have never slept hungry, so they don't know what sleeping hungry means. There are people who have never lacked 500 shillings or 1,000 shillings. They don't know the value of 500 or 1,000. That is why they want to insult us on 20,000 or 50,000. We want to tell them, please give us a break. You know, there are people who value 50,000. These young people have not come here kwa mzaha. Kwani kuna mtu hapa amekuja kutembea tu hivi hivi? Si mimi ni watu wa kujituma? And you know, mmekuja hapa mkijua mahali mnaenda? Ama mlipotea njia nyinyi? Mlipotea njia ama mmekuja hapa mkijua mnaenda wapi? Si ndio? So we want to tell them, please, na hiyo siasa pelekeni mbali. Sisi tuko hapa kufanya biashara. Tutaongea mambo ya siasa baadaye. Mtu asiwachanganye na maneno madogo madogo. Pesa ambayo tumeweka katika hii program ni shilingi bilioni 5.5. We are going to give 5.5 billion to 110,000 young people in this program from the age of 29 years and below. Na tunasema hivyo, why are we saying that? Pia nilisema katika hii program pia usiulizwe kama uko na certificate ama huna certificate. Usiulizwe kama uko na degree ama huna degree ama diploma. Tulisema kila kijana, hata yule alimaliza standard 8 hakupata nafasi ya kusonga mbele, anajumuishwa kwa hii program. Hata yule bahati mbaya aliwachia shule form 1 ama form 2 ama form 3 ama alienda form 4 hakupita vizuri ama alipita vizuri hakupata nafasi ya kusonga mbele, Pia na wao tunawataka kwa hii program. Nyinyi mnanielewa, my friends? Because wakati tulisema mpango ni bottom up, we were serious. It was not a slogan. It was a plan. Kwa sababu tulisema pale chini kuna watu hawajasoma vizuri. Pale chini kuna watu wamemaliza standard 8 hawajasonga mbele. Pale chini kuna watu waliwacha form 4, sio kwa bahati yao, sio kwa makosa yao. Kuna mwingine hakupita form 2, sio kwa makosa yake. Pia wao ni Wakenya na ni lazima serikali yetu ya Kenya iwashughulikie. And ndio sababu tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted. Nyinyi mnanielewa jameni? And that is the purpose of this plan. Nasema hapa nikiwa mbele yenu, this is not about politics. Kwa sababu mi naona watu wengi wanaongea mambo ya bure ya siasa. This is not about political parties. This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country. For a very long time, everything we do is about politics and about the next election. And that is why we never succeed. This time round, we are running programs that are not about politics, that are not about the next election. We want to focus on how to move Kenya to the next level. And I am confident that we are going to move this country to the next level. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio mimi nataka niwaeleze vijana. This is your moment. This is your chance. This is your opportunity to move forward, to make the step for us to change Kenya. Kenya hii, we are going to change it one step at a time, one program at a time, one cohort at a time. And I am confident that we are going to change Kenya in our lifetime. Mimi nawaeleza vijana, leo hapa tumewaita vijana 14,000 kutoka kaunti ya Kajiado, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Nairobi. Na kila mmoja wenu hapa leo, wewe weka kwa bajeti yako, sisi tuko na wewe, na we are not just giving you money, we are also going to train you. We are also going to mentor you. We are going to work with you. Unajua, it is not enough for us to give you money. Kila mmoja wenu nyinyi mnamjua. Ulipata pale kwa mtandao ukaambiwa kuna program ya Nyota. Wewe mwenyewe kwa simu yako ukajituma, ukatuma message, ukafuata maagizo, ukafuata taratibu, ukaitwa, ukaenda kwa verification, ukatoka hapo ukaenda kwa training, ukatoka hapo umekuja hapa kuchukua pesa yako. Ukitoka hapa leo, tutafuatana na wewe, tutakufuata tujue hiyo biashara umeenda kufanya inafanya vipi. Tutafuatana na wewe tujue ya kwamba vijana hoye, yes. Ala, kwani mnafikiri ati tunawachana leo? Mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Tutaambatana na wewe tujue hiyo biashara yako inaendelea namna gani, tutakusaidia namna gani, kama iko na matatizo tutakusaidia kurekebisha namna gani, mpaka biashara yako ifaulu, ndio tuwachane na wewe. Young people in Kenya, you have an opportunity to work on our digital work ecosystem without having to know anybody. You can assign yourself, you can work through the internet. Waziri, hawa vijana wata apply kwa hizo nafasi kwa njia gani?
Mheshimiwa Rais, asante.
Kuapply kazi katika digital programs ni rahisi. Kuna ICT Authority, ingia kwa website yao, utajiajiri pale, utaanza kazi mtandaoni.
And what spaces are available? How far are we on the establishment of digital hubs and that kind of thing?
Mheshimiwa Rais, zile ambazo zinaendelea saa hii ambazo zinafanya kazi ni 350 katika TVETs na community. Pia zile tunajenga na wabunge ni 400 ambayo inaendelea sasa, 70% complete, na tunakisia ikifika mwisho wa mwaka 1450, moja katika kila wodi ya Kenya itakuwa na digital hub.
What is your target? We now have 300,000 young people working on that space, either in the Jitume labs or in ICT hubs or in business process outsourcing companies. What is the target?
Mheshimiwa Rais, umesema vizuri hapa ni 300,000 sahihi, 300,000.
300,000.
Na hao ni wale wanaajiriwa katika BPOs za wale wamekuja. Tunatarajia Mheshimiwa Rais, tunaweza fikisha milioni 1 in another 14 months, kwa sababu umesema tusingoje wale wageni waje waanze. Hata hawa vijana akiwa Meru wanaweza chukua floor moja ya nyumba, tuwasaidie kukodisha, ili tuwasaidie na kompyuta waweze kufanya hiyo kazi mashinani.
Anguka nayo. Naona tayari.
Yes, Mr. President. Good afternoon.
Good afternoon, my friend. How are you?
I'm fine.
Unaitwa nani?
My name is Francis Fanuel Chemwami. Ninatoka hapo Kawangware.
Francis Fanuel Chemwami.
Chemwami. Yeah.
Pesa iko?
Pesa, Mr. President, imeingia. Dear beneficiary, you have successfully unlocked your startup capital, Kenyan shillings 22,000 sent to your pochi la biashara, and 3,000 will be sent to your savings wallet. Thank you sana.
Asante sana.
Yeah.
Uli apply aje? Nani how did you get to know about this program?
Okay, I got to know about the program kwa mtandao. Ukiscroll TikTok hata Facebook unapata kuna hizo opportunities zinakuwa posted pale, na a lot of people hiyo wakati walikuwa wanasema that ni uongo, unaweza fall into a scam na vitu vingine hivyo, na mimi nikasema if you don't believe the country or you don't speak good of the country, it cannot bless you. If you don't speak good of the president, there is no blessings that can allocate you. So let me try this opportunity. Nimeelekezwa pale, wanasema to dial *254#, na nika dial *254, ikanielekeza, wakaniambia nipange mahali nitaenda training. Nikaenda, wakanitumia message ya kuanza siku ya kuanza training, na nikaenda tukafanya training siku 4, provided lunch and transport, na tukamaliza mpaka leo tukajipata hapa. Yeah, Mr. President.
So, umesikia vile nimeelezana.
Yeah, sure.
Nimesema hii uhusiano yetu haiishi leo.
Sure.
Bado tuko na safari na wewe.
Yeah, sure.
Hii biashara, vile utaenda kusukuma biashara yako, tutafuatana na wewe.
Sure.
Alafu tutakupatia support.
Asante.
Alafu tutakusaidia kama unahitaji training kidogo, tutakusaidia.
Kabisa.
Alafu ikitaka kuharibika ama kukwama, tutakukwamua.
Kabisa.
Alafu tutakuongezea the next amount.
Kabisa.
Alafu umesikia pia, kama biashara yako itazidi na hapo, unaweza kwenda kwa Hustler Fund ukakope 20,000, 30,000, 40,000 mpaka 150,000.
Kabisa, Mr. President.
Sawa sawa?
Yeah.
So nikuulize, umepangia nini hii pesa?
Yeah. Hii pesa kwanza nimesikia kuna wengine wanasema ni kidogo. Na tumeona millionaires today wenye walianza na hata Kenyan shillings 5,000, wengine 2,000. So kwa hii 22,000, with a great idea, it can change the course of your life. Sasa mimi ile business idea niko nayo ni ya kuuza mayai na pia kuweka kuku. Kuna mayai nimeshatafuta mahali nitakuwa nanunua kwa wholesale. Tunauziwa mayai tray moja 375, na nikiuza wakati mwingine nauza 550 na 500. Sasa kwa hii pesa itaniwezesha kununua hata mayai tray 20 ambapo nitapata profit mzuri.
Yeah, so kuendelea hivyo, pesa ingine tena nitachukua niweke kando, nijiwekee kuku kidogo. Kuna cages nilikuwa nimejenga, sasa saa hii pesa ingine nitanunua mabati kidogo, mbao nizijengee a stable house. Yeah, from there nitapanda polepole. Yeah.
Umepanga hapo, eh?
Yeah, nimepanga hapo.
Lakini unasema mayai unanunua 375.
Ya saa hii mayai unanunua 375, wakati mwingine inashuka chini 370, wakati mwingine 365, ya hivyo hivyo. Lakini price kwa wale wenye nauzia ni constantly 500 ama 550 kulingana na biashara umeweka wapi.
Okay.
Yeah.
Okay, very good. Mimi sikujua ati unaweza kuuza tray moja 550.
Yeah, tray moja unaweza kuuza 550 ama 500.
Salala.
Yeah.
Unajua hata mimi nafanya hiyo biashara, lakini mimi nauzanga mayai yangu tray moja 370, 380.
Sasa unajua Mr.
Hii mali ya 550 iko wapi?
President, wewe sasa wewe Mr.
Unaweza kunionyesha mali?
President unauza na wholesale na sisi sasa ni wafanyabiashara. Sasa pia wewe ni mfanyabiashara wakati ulifika pale.
Okay. Okay.
Sasa mimi nikifika hiyo kiwango yako na pia nauza na wholesale hata 300 ama 370.
Very good.
Yeah, sure.
So hiyo ni awamu ya kwanza. We are also going to support you with another 25,000.
Yeah, sure.
Just in the near future, maybe in a month's time or 2 months.
Yeah.
What do you think it will add to your biashara? Are you going to enhance that business?
Yeah, absolutely. Because we don't start this business to stuck. We start this business to grow. And we have a mind to grow. And anything big starts small. So, Mr. President, wakati unaenda kutembea na mimi hii safari, hii pesa ingine 22 wakati inaingia itaniwezesha kuexpand my business. Yeah.
Chamwami hii hapa amesema anything big start small.
Yeah.
Si ndio?
Kabisa.
Umesema?
Anything big start small.
Very good.
Yeah.
Rais, habari yako?
Mzuri, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hassan.
Mohamed Hassan.
Yes.
Unatoka wapi?
Natoka Ngong.
Ngong.
Pale mahali unajenga affordable housing.
Pale pa affordable housing.
Yes, hapo. Yes, sir.
Nikuulize kwa sababu umesema pale kwa affordable housing.
Yes, sir.
Kuna watu wanafanya kazi hapo affordable housing?
Wengi sana, hata mavijana marafiki zangu wanafanya kazi hapo, pia my neighbors. Yes.
Your neighbors pia wanafanya kazi pale
Hapo kwa affordable housing, yes.
affordable housing.
Yes, sir.
Very good.
Yeah.
Sasa uli apply namna gani ndio ukafika hapa?
Mimi, Your Excellency, nili dial *254# na nikaenda through all the processes. Wakaniuliza kama niko na disability, nikasema yes. Wakaniambia niweke namba yangu ya disability ambayo ndio hii, na wakanipatia hii pesa.
Okay.
Sasa Rais, mimi nikisimama hapa nina represent watu ambao wako na ulemavu Kenya mzima. Rais, for the first time umefanya watu kama sisi wa feel very very important person. Na hata ukiangalia hii ID yangu imeandikwa hivyo. So Bwana Rais, sisi tunakushukuru na Yes sir.
Nikuulize, ulifanyiwa training?
Nilifanyiwa training ya 3 days na nikapewa lunch na fare.
Yes.
Yes sir.
Hii fare ni gani tena hii fare?
Ya kutoka kwa nyumba hadi kwenda mahali unasomeshwa mambo ya biashara.
Na kurudi. Okay. Alafu sasa what is your plan? Na hii pesa.
Okay, my plan ni kuweka kuku, lakini si kuku ya mayai ama broiler. Yangu ni ya kuweka kuku ya kienyeji. Juu sahii ukiangalia watu wengi wanatoka wanahama kwa kuku ya broiler, wanakula kuku ya kienyeji. So hii pesa ndagawa mara mbili, ndanunua kuku za kienyeji na ingine nataka kuweka biashara ya security dogs, German Shepherd. Hii nitauziwa kike moja 10,000. So the reason why nataka kuanzisha biashara ya maumbwa ni kwa sababu ukipatia askari kazi ya kuchunge anaweza sinzia. Sasa ile anasinzia, umbwa akibweka, askari atastuka amke. So hiyo ndio biashara yangu, Bwana Rais.
Umepanga.
Yes sir, nimepanga kabisa.
Vizuri. Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Yes, nisha identify.
Very good. Haya.
Na ndakuja nikuletee kuku kule ukunywe supu. Yes sir.
Asante sana.
Thank you sir.
Thank you very much. Haya, niko na muungwana hapa. Boss, ni aje?
Yes. Poa.
Unaitwa nani?
Albert Okoth Madanji. Albert Okoth Madanji.
Albert Okoth Madanji.
Yes.
Area ni wapi?
Utalii ward, Utalii ward, Ruaraka.
Oh, hapa chini kwa utalii.
Yes.
Very
Ukisikia sauti yangu, hii ni kelele nimepiga juu ya furaha. Furaha ya leo, hii ni furaha ya leo.
Kelele imekupotesha sauti.
Haki ya Mungu siamini.
Yes. Hebu nione.
Kitu mzuri, hii pesa haibagui simu.
Yes.
Imeingia kwa yangu ndogo. Haibagui simu.
Inaingia kwa simu yoyote.
Haitambui, inaingia.
Haichagui.
Bora ni pochi, itaingia tu ndani.
Smartphone,
Ai, inaingia. China inaingia yoyote.
mulika, mulika mwizi. So naona hapa tayari senti zimeshaingia.
Zimeingia zote 22,000, 3000 imewekwa kwa saving.
Yes.
Yes.
Sasa wacha nikuulize pale utalii ulijiunga aje na hii program?
Yes. Yes. So like President, mimi sitakudanganya. Sisi tuko na group yetu.
Yes.
Tuliapply tukiwa vijana wengi.
Yes.
Waliamini hii shughuli ni real.
Yeah.
Unaona?
Ati?
Waliamini hii shughuli ni ya ukweli.
Okay.
Unaona?
Muka,
Na hata najua kuna wenzangu wako hapa. Hata amevaa overall ndo huyo. Tuliapply wote na wengi wetu tumepata. Na sana nakwambia bado kuna wengine mtaani wanaongoja phase 2. Wataka kupata hii shughuli, wanaamini. Unaona?
So mliapply mkiwa wengi.
Wengi sana.
Ehe.
Na
Alafu what is the journey? Mtaratara iliendelea namna gani?
so like patience pays. So nimekuwa nikingoja, nimekuwa message kila siku. So like siku ya mwisho tulipata message twende DCC. Nimeenda, watu walijaa, ikakuwa ngumu, nikasema ai Mungu, ai sioni. Hey, lakini Mungu ni nani? Dakika ya mwisho napata message kwa nyumba kama nimetoka kazi asubuhi.
Ehe. So mkaenda training.
Tumeenda training hapo drive-in siku 4. It was good. It was perfect. Like nilisoma business.
Hiyo training ilikusaidia kuelewa mambo ama ilikuwa tu ni nafasi ya
Mi totally ilinisaidia. Totally juu vitu nilisoma pale zilikuwa related na vitu nilisoma kwa business high school. So like sikuweza kuenda further studies, but nilipata further studies drive in ya business, how to manipulate in these streets business wise and managing your account.
So sasa hii pesa utaenda kununua smartphone nayo ama?
Yes. Hey, mwesh. Hey, smartphone siwezi sahi. Hiyo pesa nikibuy smartphone, biashara yangu itaanguka. Biashara yangu itaanguka. Labda smartphone ndo useme mambo.
Hii bora hii. Hii inatosha.
Hii toshi, lazima ni post. Niyo post hapo daily updates. Juu wanataka tuingie WhatsApp group tuonyeshe updates za biashara yako vile inaendelea. Hii siwezi post mwesh.
Okay. So biashara gani umeipangia hii pesa?
So like mi nilimaliza high school, nilipata grade ya B minus. Lakini sikuweza go further studies juu ya yani money tu ile jua ghetto. So like mi tuka venture into garbage. Unajua taka ni pesa. So mtaa yetu hapo mradi bado watu wa Green Nairobi wachaingia. So ni sisi tunachukua takataka na tunafagia barabara. So ile pesa tunachukua tunashughulika nayo. Tulienda tukabuy manguruwe, tuko na nguruwe kadhaa saa hii dogo dogo. Juu najua tena chakula tunapata juu wale wauzaji wa mboga, wale wa hoteli, hizo chakula tunapeleka kwa nguruwe. So inapata imetusaidia mahali. So hata hii pesa vile nimepata, naenda kutafuta documentation na certificate tu ya biashara yangu. Ndio nianze nayo hapo.
Basi huyu mjamaa, governor, huyu mjamaa anasema anataka kutumia hii pesa kufanya documentation.
Yes.
Lakini mimi naona hiyo documentation huyu Sakaja akusaidie.
Gavana Mbwekse, Mbwekse, Mbwekse.
Eh?
Gavana alikuja siku yenye maji ilijaa.
Sababu sasa
Gavana alikuja wodi yangu.
Yes.
Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza hata kama MP hajafika.
Sasa nataka nikusaidie.
Yes.
Hii pesa badala ya kufanyia documentation, ile certificate ya kanjo nini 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 nini, umesikia Sakaja amesema hiyo certificate nini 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 permit nini atashughulikia.
Yes. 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 Atashughulikia. Kweli kweli Bweze.
Yeah. Sasa ndio hii pesa kama sasa huwezi kutumia kwa documentation, utaongezea mahali gani kwa ile biashara yako?
Hii inaenda kuongeza nguruwe kadhaa hata mbili tatu. Unapata moja ni like 4K ile dogo. Nguruwe ile dogo ni 4K, nikiongeza tatu hiyo ni 12K.
4K. Yes.
Unaona? Alafu hiyo ingine naingia pale Dandora na buy dawa kadhaa kadhaa ya chanjo, naingia mitini, vitabu hapo, accounting, namaliza hiyo shughuli, rada inakuwa safi.
Yes. Wewe umenichanganya sana wewe.
Ndio nani?
Eh?
Katela wako hapa.
Eh.
Katela wako hapa anajua hizi vitu.
Eh. Very good.
Kweli.
So pongezi wewe na timu yako na vijana wale wengine.
Yes. Yes. Yes.
Unasema umeniambia kuna vijana wanangoja phase 2.
Yes. Kuna vijana wengi sana mweshi.
Wanangoja phase 2.
Wanaongoja phase 2.
Eh. Huyu jamani mnunulie simu.
Kweli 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 kweli.
Haya, nitakununulia simu.
Kweli kweli mweshi, kweli.
Eh, nitakununulia simu. Eh?
Kweli.
Yaani nyinyi mnanilazimisha.
Mweshi kulazimisha.
Eh?
Mimi ni kijana yako. Mimi ni kijana yako.
Haya, wewe wacha wapi mtu yangu hapa? Bas, uende unajua vile ya kuoperate smartphone.
Ai, mimi najua mweshi, mimi ni mjanja.
Eh? Haya, wewe ni mjanja.
Mimi ni mjanja mweshi.
Haya, tafuta smartphone, ongea na huyu jamaa akununulie smartphone akupatie leo leo.
Kweli kweli, shukran.
Sawa?
Mnasema gani? Samsung ama iPhone? Samsung ama iPhone?
Asante.
Kweli kweli.
Asante. Boss, mambo?
07.
Naitwa Emily, nimetoka Gatundu North, Kiambu County. Nilipata Nyota I think mwezi wa tatu in Facebook nika apply.
Last year.
Yeah, nikaambia beshte yangu akaniambia, "Ah, hakuna kitu kama hiyo. Nyota mu apply mwezi wa tatu.
Haya.
Hamwezi pata pesa, hakuna pesa. This round hamwezi pata pesa. Ati tulichakua mtu anatudanganya." Nikamwambia mi hajai nidanganya, wacha ni apply, nikipata nitakuonyesha. Tuka apply. Wakati tulikuwa tunaenda training, akaniambia kumbe ilikuwa ni ukweli. Heri ninge apply, saa ningepata hizo pesa. Saa asubuhi nikikuja huku nilimpigia nikamwambia, sio niliambia nimedanganywa. Saa hii niko kwa bus naenda Kasarani nakuja na 22,000 niendeleshe biashara yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa huyu Maria ulikosa mtu nyumbani?
Sina mtu wa kumwachia na alikuwa ataende shule, nikaona time ya kumchukua hakuna mtu atanichukulia, nikaona tu nikuje na yeye.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Yeah.
So unafanya biashara gani?
Mi nafanyanga biashara ya mali mali, nilikuwa kidogo, sikuwa na kubwa sana. Lakini sasa hata kaa tunaweza enda mapema, natushukia pale Kamukunji, niende na stock, niwaonyeshe receipt, niwaambie zimetoka kwa pochi la biashara ya Nyota.
Very good.
Yeah.
So wewe ni mtu wa mali mali.
Yeah.
Biashara kwa sasa, ile biashara unaendesha saa hizi
Ni biashara dogo, si kubwa.
ni kama stock.
Nilikuwa nimeanzia na 5000.
So stock yako saa hii ni karibu 5000.
Yeah, ni kadogo.
Eh.
Yeah.
So hii 20,000 itakusaidia vipi?
Hiyo itanisaidia kabisa juu nitaweza kuleta the fast coming things. Juu sometimes huwa unaulizwa uko na kitu fulani hauna, juu hauna hiyo pesa nyingi ya kuleta hiyo stock. So unamwambia sina, lakini next time utakuja kuangalia. So sasa hawatakuwa wanakuja wananiuliza uko na kitu fulani, nawaambia sina. Sa watakuwa wanaipata hapo.
Unajua ukipata hii 22,000 Ukisongesha kidogo tutakufuatilia. Kwanza ukipitia hapo, ulisema unapitia wapi?
Kamukunji.
Kamukunji hapo.
Yeah.
Uchukue stock.
Leo naenda na stock niwaonyeshe pesa ya Nyota ya Ruto ni ukweli.
So unajua sasa ukisongesha namna hiyo, sasa utapatiwa another 25,000.
Yeah.
Sasa utajua ukipata ile 25,000 nyingine, wewe unaona kama utafanya kazi gani nyingine?
Sasa nikipata hiyo 25,000 ingine nitaongeza sasa hii pesa ya sweets, mpaka sweet, biashara ya sweets nitaongeza juu kwa saa hii niko soko kule Kamwangi Market. Our modern market by the iko karibu kuisha. Asante sana Rais.
Ile modern market ya Kamwangi.
Yeah.
Wengine wanasema ati hakuna soko hapo.
Soko tumejengewa, iko very smart, ni kubwa, ina accommodate a lot of people.
Asante sana.
Yeah.
Pigeni makofi huyu mrembo. Asante sana. Mrembo, Maria, habari yako? Unajua jina yangu? Mimi naitwa William. Hebu sema William.
William.
Naenda nyumbani na mama.
My name is Wanjiku Wainaina.
Yes, Wanjiku. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kajiado, Kajiado North, Ololua.
Ololua. Okay, mimi najua Ololua. Ehe. So how did you apply? Uli apply namna gani?
Mimi niliambiwa na rafiki and she told me how to follow the steps and I did. Mwezi wa tatu and by August nilikuwa nishapata a bit of the questions zenye walikuwa nauliza and then nikaitwa validation and then nikaitwa training and now I am here.
Ehe.
Yeah.
Pesa ushapata?
Pesa nishapata. Ndio hiyo. Yes.
So what is your plan? Wanjiku.
Mimi yangu ni ya kuongeza stock. I have a business. I work from home. I do printing and photocopy. Target yangu inakuanga ya watoto wa CBC and I also sell pens. Mimi hutoka ninazunguka as in I target watu wenye wanasoma. Yes, so I am planning to add a bit of stock and some rim papers for my business ndio iendelee. And I'm so thrilled and so excited. Yes.
Okay, so that is the first portion.
Yeah.
Then we will give you another 25,000. There will also some money that will go into savings. Do you understand the importance of savings?
Yes, I do. Yes, it's for future use. Yes.
So you're ready?
I am set.
Yeah.
Nimepigwa jeki na Nyota.
Sasa sikia Wanjiku, kuna watu wananiambia hii pesa ni kidogo sana, sijui 20,000 ni pesa kidogo, sijui 50,000 ni pesa kidogo.
Yes.
What are your thoughts?
My thoughts are sio kidogo because when I started my business, actually ni mzazi alinisaidia. They got me a small printer costing around 20,000. And from there, nikajiskuma, nikajiskuma. Sasa hii hata ni boost. It's a big boost. Yes.
Asante sana Wanjiku.
Yes, thank you.
Pigeni makofi Wanjiku. Yes. Yes, boss. Mambo? Aha. Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Maondo.
Benjamin.
Benjamin.
How are you, Benjamin?
I'm very fine.
Very good. Tayari pesa imeingia kwa
Pesa imeingia mfukoni.
Hebu nione. Hebu nione. Yes.
Walisema Ruto ni muongo. Nikapigwa, nikapigwa, nikapigwa. Ndio hiyo sasa.
Tayari eh?
Tayari.
Confirmed.
22,000. Sasa hii mtasema nini? Mtasema nini?
Sasa nikuulize boss.
Niulize.
Hii program. Kwanza unatoka?
Mathare.
Mathare.
Exactly.
Hapa Mathare. Sasa Vile uliingia kwa hii program, uliingiaje kwa hii program?
Mimi kwanza, in fact, Nyota ilitangazwa kitambo sana. Kuna mahali, kuna Facebook hadi watu walikuwa wanasema register nini Nyota. Asi mimi nikasema acha nijaribu hii kitu juu sijui ni nini. Mimi nilikuwa najua Hustler Fund. Nikaingia. Piga application zangu, wewe ni wa wapi, constituency, ward, nini nini. Nikasema sawa.
Ukajibu hiyo yote?
Nikajibu zote. Tukaitwa verification. Wakaniambia unaamka asubuhi uende wapi? Nikaenda verification. Nikatumiwa message. Kuja Muslim. Kidogo message ikasema usikuje. Tukatumiwa mzuri. Kuja Kiboro. Nikaenda Kiboro, nikamaliza training, sign in, sign out. Ndio mimi leo. Thank you.
Ngoja nikuulize.
Niambie.
Pale kwa training, ulikuwa trained kwa muda gani?
4 good days.
Did you learn something from the training?
Eh. Nilifunzwa. Nikaambiwa, hata kwanza nichukue picha.
Haya. Wewe jibu swali kwanza wewe.
Hamna neno.
Ulifundishwa vile ya kufanya biashara, vile ya kuchunga, vile ya kuendesha.
Yes.
Did you learn something?
Training tulisoma vizuri sana. Uliambiwa unaweza kuwa uko na idea, business idea. Unaweza taka kufungua tuseme ni mitumba. Uko na mahali pa kuendea, unajua, na uko na hata mtu mwenye anaweza kupeleka hapo kuendea. Lakini shida ni capital. Wakatuambia ndio kwa maana uko hapa, just learn. Soma. Ukimaliza kusoma, kaa chini, ngojea. Ndio hiyo capital imekuja, tuende tuanzishe kazi, tungojee mentorship. Thank you so very
Kuna msemo wa Kiswahili inasema mvumilivu Hula mbivu.
hula mbivu.
Hii safari ulianza lini? Ile application yako ya kwanza?
Ni kitambo.
Kama
Nimevumilia mpaka nakwambia mtaa. Wananiambia, "Ah, kijana wewe ni mjinga. Mambo ya Ruto ni ya uongo." Nikamwambia, ni ya uongo. Angalia hizi message. Angalia hadi tukitumiwa pesa na watu wa Equity ya training, wasema hakuna kitu. Sasa hivi wananiangalia. Thank you so very much. Thank you so very much.
Haya, nataka nikuulize.
Niulize.
Umepanga kufanya biashara gani? Umepangia hii pesa?
Yeah.
Uko na mpango ya vile?
Yeah.
Ehe, hebu nieleze.
Mimi nimeamua Ruto kama president wangu alisema mama mboga, na sasa mimi nataka kukua baba mboga. Baba mboga. Nataka niuze nyanya, niuze kitunguu na niuze viazi. Hivyo tu, ngoja tupatane.
Unajua mahali utaenda kuzinunua?
Hapa Muthurwa.
Unajua uko na mahali ya kuziuza?
Kuna shosho mwenye ako hapo ananiuzia mahali pa kuuza, ndio nimeng'ang'ana natafuta, lakini niko sure nitapata.
Okay.
Situmii zote hivyo mara moja. Lazima nipate place ndio niingie kwa biashara.
Very good.
Yes.
Pigeni muungwana huyu jameni makofi. Pongezi sana. Let me
Kiambu na Nairobi na Kajiado, hoi! Nyota ni fire, si fire? Nyota ni fire, si fire? Wacha nione mkono wa Nyota, wa Nyota, wa Nyota, wa Nyota, wa Nyota, wa Nyota, wa Nyota. Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Kajiado hoi! Wacha nione mikono ya wana Kajiado, vijana wa Kajiado, vijana wa Kajiado, vijana wa Kajiado. Kanairo hoi! Kanairo fire! Kanairo ni fire, si fire? Wacha nione mikono ya Kanairo, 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 Kanairo. Kiambu hoi! Kiambu hoi! Wacha nione mikono ya wana Kiambu, jameni, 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 jameni. Mradi wa Nyota unaangazia vijana wetu ambao kwa sasa labda hawana training, labda hawana stakabadhi za masomo ya hali ya juu, lakini Mungu amewapatia maarifa ya kufanya biashara na kutengeneza utajiri kupitia hiyo talent Mungu amewapatia nayo ya biashara.
Lakini kwa muda mrefu program za serikali zilikuwa zinaangazia watu wenye masomo, watu ambao wako na ujuzi, na hii Nyota program inaleta inclusivity katika mambo ya kusaidia vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Jambo la pili ambalo ni muhimu kwa hii program ya Nyota ni kwamba hii program ya Nyota ya kupatia vijana 70 kwa kila wodi msaada wa shilingi 50,000 ili kufanya biashara. Huu mradi uko katika kila ward ya taifa la Kenya. It is an inclusive program that is taking 70 young business people from across our country, 70 per ward. Every ward in Kenya is taken care of. And today, young people, 70 of them, from all the wards in Nairobi, in Kajiado, and Kiambu counties will live here with half of their money, 25,000, 3,000 going to their savings, and 22,000 going directly to support them to start their businesses. Rais Ruto ni fire, si fire? Nyota ni fire, si fire? Lastly, Your Excellency the President, this is not the only youth empowerment program that we are having under your leadership. This administration is also empowering young people, creating jobs and income opportunities through the Affordable Housing Program, through digital jobs, through Kazi Majuu, and through a number of initiatives put together. We are impacting on millions of young people. And this is the administration that has come up with a comprehensive, integrated, well thought out income and employment creation strategy for the young people of Kenya. We support you and we will help you to deliver on a vision of a more empowered and more inclusive Kenya, which puts young people at the front line of our nation building. Rais Ruto aendelee na hii mradi. Hii mradi ya Nyota iendelee isiendelee? Mradi ya Nyota iendelee isiendelee?
Hii project ilikuwako miaka 5, karibu miaka 5, 2016 to 2021. Project kama hii ilikuwako, lakini hakuna Wakenya ambao walijua tuna project kama hii. Ilikuwa inaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project. Pesa mingi sana ziliwekwa hapo, lakini Wakenya hawakujua. Ndio kwa sababu wakati rais alichukua uongozi wa nchi hii, akaamua ya kwamba anataka hii project iwe wazi, kila Mkenya ajue ya kwamba hii project iko, na akasema hii project ikuwe digital. Hakuna haja ya wewe kutafuta mtu yoyote kusaidia wewe kuingia katika hii project. Iwe wazi na iwe kila Kenyan can benefit from this project. Ya pili, akaamua kila ward kule mashinani, bottom up approach, kila ward itoe vijana 70 kule katika ward. Tuna ward 1450 katika hapa Kenya. So kila ward Kenya mzima imetoa hii project. Akasema ile ya zamani ilikuwa shilingi 40 kila kijana. Akaongeza, akasema hii project iwe 50,000 kila kijana. Makofi kwa rais. Na nikisema hivyo, hii ndio ukweli wa mambo. Mheshimiwa Rais, nikisema hivi, figures don't lie. 70 is what is happening per ward.
40, you increase from 40 to 50. Wanasema mimi sasa ni umbwa yako, na mimi nasema mambo ya ukweli, kwa sababu figures don't lie. Na nyinyi vijana mna bahati, mumeingia hii program. Wale ambao walileta maombi kwa hii project walikuwa karibu milioni 2, na nyinyi karibu 110 hapa, karibu 12,000 ambao mko hapa, mumepata nafasi ya kuwa kwa hii program. You don't waste this chance. This is your lifetime chance which can change your life. Please plan well, do business. This is an opportunity for you. Mheshimiwa Rais, thank you for being a visionary leader and also minding the welfare of youth in this country.
Leo ni ile siku yenu, siku yenu ambayo leo mtatoka hapa mkiwa na business capital. Na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais ameweza kutengeneza, ametengeneza huu mradi kwa sababu vijana wa Kenya waweze pia kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo today, Your Excellency, is a defining moment for the youth in this particular cluster and the youth in Kenya. The design of this program, Your Excellency, you have ensured that this project is transparent and accessible to the youth of our country. Kwa hivyo vijana, huu mradi ni wenu, na mimi tu nawauliza kwa unyenyekevu, wakati leo utapata pesa yako, iwe ni pesa yako ya kufanya biashara, wala usifanye mambo mengine tofauti. Mheshimiwa Rais, yale mambo mengine na other components of this program, we are ready to implement and mobilize the youth of our country also to benefit from the other components of this program.
Kama kuna mtu hapa Kanairo, mko? Kuna Wakanairo hapa? Hiyo list nitapatiwa. Sisi tutahakikisha for the first year na ile ambayo inafuata, ile biashara utaanzisha, tuna waive all business permits. Business permits, licenses, hakuna kunyanyaswa na kanjo saa ile umeingia kwa hii system. Tumeelewana? Inaweza haiwezi? Ya pili, si mnajua tunajenga masoko mtaani? Zile soko ambazo tunajenga na tunaenda kuzikamilisha pamoja na rais wetu, tutahakikisha ile biashara ambayo uko nayo that you also considered katika zile spaces kutoka zile ward ambazo mmetoka, ili mpate nafasi na mahali ya kufanya biashara yenu. Mimi ningependa tu kumalizia by kuwaambia vijana wangu, ile kidogo umepatiwa ambayo ni mingi, ichunge kabisa. Hiyo ni mbegu ambayo itazaa. Do not despise humble beginnings. Na usiache mtu yote akudharau. Ukifungua, unaweza buy mashine ya salon, unaweza buy ile dryer, unaweza buy bale pale Gikosh camera, si ndio hiyo? Kuna hawezi kosa kitu ya kudo nayo, but we'll make sure we support you in the work that you're doing. Mungu awabariki, asanteni.
Your Excellency, as governors, sisi tunaweza shirikiana na serikali kuu ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida ambazo wako nazo. Ya kwanza ni hiyo maneno ya license. Ya pili ni kutenga pesa ya kuongezea pesa ambazo zimepeanwa leo, kwa sababu ukisikia, Your Excellency, wale ambao wali apply ni kama 2 million people, lakini wale wako hapa ni 110. Kwa hivyo kwa county kama ya Nairobi, Kajiado, Kirinyaga, Murang'a, kila county ikijitolea, kama sisi Kirinyaga tumetoa milioni 60. Tuko na 60 million for youth empowerment. Sisi, Your Excellency, tutaendelea na mradi kama huyu wako, tusukume hawa, tufanye capacity building, na pia tuongezee wale ambao unaleta, tusaidiane Ili tuweze kutoa vijana wetu kutoka shida za kukosa ajira.
Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikikusikiza ukiwa encourage hawa vijana, kuwaambia vile tunaambiwa kwa Biblia that do not despise humble beginnings. Hawa vijana wanaanzia pale chini na hundi ya shilingi 50,000 ambaye the first phase watapata siku ya leo, na ni pesa ambazo ni za kuendesha biashara. Your Excellency, pia umekuwa ukituambia tuko safarini, safari ya kuboresha tu sio uchumi wetu, lakini kusongesha nchi yetu from being a third world to a first world economy, ile ambayo wengi wameita safari ya kwenda Singapore. Hawa vijana, Mheshimiwa Rais, hawa ndio watafikisha nchi yetu Singapore. Kwa juhudi na bidii yao na biashara zao, wakiwa na pesa mfukoni, wataunda biashara ambazo kesho zitakuwa ni viwanda ambao zimewaajiri watu wengine. Watakuwa na makampuni ambayo yameanzia pale chini, na nashukuru sababu wizara imechukua nafasi ya kuwaelimisha jinsi wataendesha biashara zao, na mmesikia mpaka pale kwa pochi la biashara wako na system ambayo itakuonyesha faida ambayo unapata kila siku kwa biashara yako. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hawa vijana wetu wako tayari na wako tayari kuendesha biashara, na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo. Tushukuru sababu kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais, wewe umejua sio 50,000, hata shilingi 5,000 kijana ama mfanyi biashara yoyote anaweza kuanzia biashara yake na astawishe, na kesho awe ndiye captain of industry kwa uchumi wa nchi yetu. I'm therefore very proud, Your Excellency, when I stand before these young people, confident that the future captains of industry are with us here. The entrepreneurs that will move not just this country, but our continent, Africa, to the next level are with us here today. Na Mheshimiwa Rais, the three counties that are represented here, the county of Nairobi, the county of Kajiado, and the county of Kiambu, constitute close to 40% of the GDP of our country. Kwa hivyo hawa vijana wakiendesha biashara, asilimia zaidi ya 40 ya uchumi wetu itapanuka kupitia kwa hawa vijana wetu. Wakati wa campaign ulituambia utakuwa na mpangilio ambao uliita the plan wa kuboresha uchumi wetu, na ukatuambia tutaanzia pale chini, ile bottom up economic transformation agenda. Na kwa kampeni yako kila mahali ulienda, uliwaahidi vijana wa Kenya ya kuwa utaboresha uchumi ili kila Mkenya apate pesa mfukoni. Tunashukuru Mungu leo hawa vijana wa Kiambu, vijana wa Kanairo, vijana wa Kajiado leo watapata pesa mfukoni ya kuendesha biashara zao.
Na niombe Rais, hii mpango ya vijana isikuwe ya saa hii peke yake, kwa sababu hawa umewashika leo, tunataka tuone round 2 ikija, ile pesa imebaki. Hawa vijana vile tunaona ni vijana wa bidii kutoka kwa mahali ushafika, na kuna good success stories zinakuja. Tuongeze pesa kwa vijana tukitaka Kenya yetu ikue kiuchumi. Hawa ndio wataendesha kiuchumi ya Kenya.
Kwanza, Your Excellency, nataka nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya vijana wenzangu wote hawa 14,000 nikushukuru sana Your Excellency kwa sababu ya mpango huu wa NYOTA. Your Excellency, katika historia ya taifa hii ya Kenya, miradi mingi iliyokuwa inakuja Kenya ilikuwa inabagua hawa ambao wamekaa hapa, Your Excellency, kwa sababu ya level ya masomo. Your Excellency, wewe mwenyewe ukaleta project ya the National Youth Opportunities Towards Advancement alias NYOTA, ambayo qualification yake, Your Excellency, kama vile ulivyotuambia Your Excellency pale Nakuru, ni kwamba the only way you qualify in NYOTA is if you have no qualification at all, Your Excellency. Ndio maana vijana hawa, Your Excellency, leo hii wamekuja ili uweze kuwapanga, Your Excellency, warudi nyumbani wakakue wana biashara, Your Excellency. Katika historia ya taifa la Kenya, Your Excellency, vijana kama hawa walikuwa wamewekwa katika kona moja ambapo wanatumika wakati wa siasa, wanaenda kwa mikutano ya siasa kupiga kelele, wanakuwa mabloga, wanachukuliwa kama goons, Your Excellency. Lakini wewe, Your Excellency, umewaangalia na ukasema katika safari ya kuinua uchumi wa Kenya, hawa hawa ambao walikuwa wamesahauliwa ndio utatembea na wao, Your Excellency. Ndio maana leo hii tuko hapa, Your Excellency, ili uweze kuwapanga. Mimi nakushukuru sana na nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie, Your Excellency, uzidi kukumbuka hawa na wale wengine, na mimi najua uko na mipango kamili, Your Excellency, ambayo utakuja hapa na utatutajia wewe mwenyewe kuwapanga hawa na hata wale wengine ambao wako kando. President ametupanga, sasa ni sisi tujipange. President ametupatia uwezo, sasa ni sisi tujiendeleze. Mimi nataka niseme katiba ya Kenya iko na haki, lakini pia iko na jukumu. Ni haki yako wewe upangwe, na president ametupanga. Sasa imebaki ni jukumu yetu ya kulinda hii pesa, ya kufanya biashara, ili pia siku nyingine tuzidi kuendelea. Tafadhali kusitokee kijana hapa aanze kudeclare MCA leo na hii pesa ya Nyota. Tafadhali, hii pesa ni ya biashara.
Tukimaliza hii shughuli tuko nao leo ya disbursement, mutaenda mentorship ya 2 months. We have deployed, si ndio hivyo? Si mentorship lazima? So we have deployed service providers, experts in business development, wale wanaenda kutembea nyinyi unyo kwa unyo, watatembea na nyinyi. Ndiposa ukijikwaruza kidogo hutaumia, tutakuwa hapo kuwa hold. So we have more than 46 farms, business development firms spread out across the country with experts in business skilling ambao watawasaidia na kuwafanyia linkages. Mkitoka hiyo 2 months, mtarudi tena classroom trainings. Mnajua hivyo? For about 3 days. Mkimaliza hivyo tena mnaenda mkondo wa mwisho wa mentorship. Hii program tunataka kutembea na nyinyi for a period of not less than 6 months. Mkimaliza hivyo tutawakaribisha katika MSME sector ili sasa mkue wale ambao mumebobea, mnaweza hata sasa ku access millions of shillings kuboost biashara zenyu. Mko tayari? You guided us that we deploy a whole of government approach and we did it kupitia support ya Ngao, kupitia support ya ma PSs wote, elected leaders, wabunge, MCAs walitusaidia kwenda pale grassroots kumobilize, kusensitize na kuencourage hawa vijana wetu wakaweza kuapply Nyota. Kwa hivyo tungependa kuwashukuru kwa kukubali kutumia simu yenyu kwa njia inayofaa.